Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msanii Zanzibar alisema Mungu akitaka kupa hakuletei barua, hukupa usingizini pasipo mwenyewe kujua. Lakini kuna msanii mwingine akasema mpewa hapokonyeki, aliyepewa kapewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nikasema hivyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, nafasi ya uongozi ikiwemo rais na viongozi wengine, nafasi hizi hupangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kama hataki uwe rais, basi utavaa makoti kila siku ukajitizama kwenye vioo, mimi nitakuwa rais lakini huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan cheo hichi alitangazwa na Mwenyezi Mungu, ndiyo aliyempa. Vyeo hivi kuna leo kutenda, kuna kesho kuulizwa. Lakini Mheshimiwa Samia ni mcha Mungu. Mheshimiwa Samia anafanya mambo makubwa kuwatumikia Watanzania. Na Watanzania wote ni mashahidi na sisi wabunge ni mashahidi. Siku zote sifiwi. Na lile zuri halisifiwi, baya ndio linasifiwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamzungumza Dr. Samia, tunampigia makofi sana muda wote. Nafikiri wabunge wote wanamzungumza Mama Samia kwa imani yao na imani ya Mama Samia anayofanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Samia ana jeshi lake. Ana jeshi linalomsaidia kazi ya kumpongeza Mama Samia na miaka miwili aliyoifanyia kazi. Na jeshi hili ni mawaziri wetu na manaibu mawaziri na makatibu wakuu na wakurugenzi. Hili ndio jeshi la Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnyonge mnyongeni, lakini mawaziri wetu wanapambana, wanafanya kazi kubwa sana kuwafanyia Watanzania, na kazi hizi zinaonekana. Kwa nini tusiwapongeze? Kwa nini tusiwaombee? Mawaziri hawa wakiongozwa na kamanda wao Waziri Mkuu. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wanastahili sifa zote. Tumpigieni makofi rais wetu, lakini na mawaziri wetu wanafanya kazi kubwa sana, wanastahili sifa. Kuna jeshi la ardhini na jeshi la angani. Manaibu waziri ni majeshi wa ardhini, mawaziri wenyewe ni majeshi wa angani, wanafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliposoma bajeti yake alisoma kwa madaha, lakini kwa uelewa mkubwa, na tulimuelewa tukamfahamu. Hata Watanzania waliifahamu bajeti hii. Sasa basi, kazi iliyobakia jeshi la Mama Samia wakaitekeleze bajeti hii, ifanye kazi kwa uweledi zaidi, miradi hii ikakamilike, pesa zifike kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nimuombe ndugu yangu Comrade Waziri wa Fedha, kwa kweli kwenye makusanyo huko kumechafuka sana, bado kazi hii hatujaifanyia kazi. Tuendelee kupambana na ukusanyaji wa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokwenda kukusanya kodi, wale tunawafuata ni binadamu, na binadamu siku zote ana mbinu nyingi. Kwa hivyo twende kwa nasaha, kwa maridhiano, tukawashauri, lakini tuwaambie, tusende kwa vishindo, kuwatukana, kupambana nao, itakuwa hatufanikiwi. Letu tunalotaka itakuwa hatufanikiwi. Kwenye sehemu za makusanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, rushwa ni nyingi, kuna nuka rushwa.
Udanganyifu ni mwingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unakwenda kununua kitu, anakuambia unataka cha 100,000, ukimwambia nakitaka nipe risiti, anakuambia basi 150,000. Itakuwa Mheshimiwa Mwenyekiti hatufiki. Mimi naomba jeshi la Mama Samia tushirikiane na wabunge tukafanye kazi ya makusanyo jamani, ndio tutapata maji, barabara na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite moja kwa moja suala la muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wetu marehemu Karume na marehemu Nyerere walipoungana muungano huu, waliungana kwa makaratasi wakatiliana saini, lakini hawakuridhika. Ukachukuliwa udongo wa Zanzibar na udongo wa Tanganyika, ukaja ukachanganywa. Leo udongo ule nadhani hakuna Mtanzania wala mzungu atakaokuja kuubagua udongo ule. Kwa muda huu uliofika kwa awamu hii, sisi hatukuungana tena kwa karatasi wala kwa udongo. Tumeungana kwa damu. Sisi tushachanganya damu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uduvi unaupekecha upekecha muungano huu, lakini tunaambia ole wao. Jeshi litakuwa ni la Mama Samia, lakini wanawake tu ndio tutakaopambana nao. Hatuwezi ukavunjika muungano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite moja kwa moja kwenye mali asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi wanawake, wanaume wanalia kuhusu tembo. Mheshimiwa, tembo huyu anatupatia faida, tunapata pesa za kigeni, lakini tembo hii pia ni dawa mheshimiwa kwa binadamu. Niombe serikali, tembo sasa hivi anaua watu, ni hatari. Tusiachie hii tembo ikawa inaua watu, ni hatari, na hatuwezi kuwaua tembo hawa kwa sababu tunapata faida nyingi sana. Nadhani hili janga liwe la kitaifa wa kuisimamia hii tembo isiue. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la maadili ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu kama ni kutoka uraibuni, kama ni kutoka Afrika, kama Ulaya, wamekuwa wanawadhalilisha viongozi wetu, wanawatukana kwenye mitandao. Tunasema hii haikubaliki wala hatukubali, na tunashangaa leo mwanamke utachukua simu utamtukana mwanamke mwenzio, iweje? Na lipi unalomtukania? Kama uko Ulaya basi shuka uje huku Afrika tukutane uso kwa uso, tutukanane sisi na wewe. Na kama wewe unatukana uko Ulaya, hayo matusi unayoyatukana basi hayo yako mwenyewe, sio ya kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.